Somo la ujasiriamali limenikolea na limeniingia. Na vile vile katika somo hili la ujasiriamali, kitu ambacho nimekiona kwangu cha kwenda kuwapelekea wale wanafunzi wale wanachuo wa IPOSA ni kuwafundisha kuthubutu, ni kuwafundisha kuangalia fursa ambazo zipo katika maeneo yao, kwamba wanaweza kafanya nini na wanaweza katoka kimaisha. Na kwenye kipengele cha kwetu ambacho tumejifunza kwenda kushona pedi zile za kike, nimeamini kwamba fursa ya kushona pedi tumeshaiona ipo na masoko tumeshaona kwamba yapo, kwamba ukithubutu unaweza ukafanikiwa. Na sisi tunataka tukathubutu tukauze, tutashona na tutaenda kuuza.
Watu wengi wanazihitaji sana, walivutiwa na pedi za kufua kwa sababu waliziona kwamba ni bora na ni imara. Yaani kwa mtazamo mimi nilipofika pale nikaongea na wateja, kwanza waliangalia afu wakaifurahia, wakaniambia kwamba hii bidhaa hii ni nzuri, ni mtumba. Kwa nini? Kwa sababu wanachukulia kwamba bidhaa iliyo imara, iliyo bora, inayodumu kwa muda mrefu ni mtumba. Wao wakafikiria hivyo. Kwa hiyo walifurahishwa, walipenda sana. Japo niliwaelekeza kwamba huu sio mtumba, imeshonwa kama zinavyoshonwa nguo zingine, lakini zimeshonwa kwa umaridadi zaidi. Wameipenda kwa in short, wameipenda sana hiyo bidhaa.
Vijijini wanatumia pedi mbadala, vitambaa na vitu vingine. Lakini sasa ina maana kwa hizi tunajua kwamba tutakuwa na soko kubwa kule la kuweza kusambaza katika maeneo ya kwetu vijijini, kwa sababu sisi eneo letu ni la vijijini. Hizi pedi za disposable tunao kwamba kule tunao bado kufika hazijafika sana, lakini tukiwa viwanda vyetu hivi, hiki kiwanda chetu kikizalisha vizuri, ina maana wale vijana wa IPOSA wakihamasishwa na tukatoa elimu nzuri kwa wananchi wetu kule, itakuwa ni soko, itakuwa ni fursa kubwa ambayo itatusaidia kwanza kuongeza kipato cha mimi kama kiongozi na wale vijana. Ina maana wakisimamia vizuri wanaweza kaongeza sehemu ya kazi ambayo itawasaidia kukuza uwezo wao kuzalisha mali.
Kwa hiyo tutasimamia ubora wa pedi zitakazozalishwa na vile vile tutajitahidi tupate faida ambayo itatusaidia kufanya kiwanda chetu sasa cha kutengeneza taulo za hedhi za kufua kiwe endelevu. Mwisho nawashukuru UNICEF pamoja na kampuni ya Kasole kwa kutupatia mafunzo haya ambayo yatatusaidia sisi Wanasongwe, Mbarali na jamii nzima ya Watanzania kwa ujumla.
Elimu hii itanisaidia katika mambo kadhaa. Kwanza itanisaidia kuwajengea uwezo vijana wa IPOSA wajifunze ni namna gani tunaweza tukatunza kumbukumbu za biashara. Lakini pili, itanisaidia kuwaelekeza wale vijana, kuwajengea uwezo wa kutosha namna gani waweze kuwa na ujasiri wanapoweza kuanzisha biashara na wanapotaka kuthubutu kufanya biashara.